Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Wow. Ebane, leo hii nimekuja na habari njema, habari njema. Mtoto raha jamani, nyie acheni tu. Nadhani sauti umeisikia. So wale wenye kupeleka nguo za mtoto, wenye kupeleka mabeseni, wenye kupeleka sijui viatu vya watoto, wenye kupeleka vile vikofia vya watoto, wenye kupeleka sijui kitu gani cha mtoto, magari ya watoto na vitu vyote vile ambavyo mtoto anapaswa kupewa, unashauriwa kuanzia sasa hivi, anzisha njia, nenda Madale. Kama uko Kenya, uko Uganda, uko wapi, anzisha njia, nenda Madale, then ukapeleke hivyo vitu kama zawadi kwa mtoto ambaye leo hii amepatikana. Kabla siongee chochote, nisaidieni kuwaambia jirani zenu, kama uko karibu na mamako, babako, mchumba wako, mpenzi wako, waambie tu Middle Simba muda huu yuko nea, wasipite na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Ebane. As I told you before, kama una kitu chochote kile kama zawadi ya kupeleka kule Madale, basi unaweza kufunga safari kuanzia sasa hivi huko uliko, peleka kule mabeseni yale ya watoto, kuoshea watoto, sijui viatu vya watoto, peleka kule. Leo hii tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, ninayo furaha kukutangazia kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch au the kutoka 254 nchini Kenya, wamepata mtoto wa kiume. Hebu tuwapigie makofi tafadhali. Hatuna budi kuwapongeza kwa Mwenyezi Mungu kuwabariki na kuwajalia kupata mtoto huyo wa kiume leo hii tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Ilikuwa majira ya alfajiri hivi, sekunde 55 hivi. Hapana bana, hizo mbwembwe tu. Ile ilikuwa ni majira ya alfajiri. Inasemekana kwamba wamepata mtoto wa kiume na amezaliwa pale Aga Khan Hospital jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hospitali yenyewe sio ya kichoko, unaweza kuitazama hapo, ni balaa na nusu. Kulala humo tu siku moja ni kisanga. Yaani kulala kwa siku moja tu ni kisanga. Jiulize ukiwa unaumwa kama mwezi hivi utatumia shilingi ngapi? Kwa siku tu ni balaa na nusu. Jiulize sasa ukiumwa wiki au mwezi utafanyeje? Utakaa humo utatumia kama milioni 100 hivi na ushedede kukaa hapo kwa wiki au mwezi hivi. So hospitali yenyewe sio ya kichoko. Tanasha Donna Oketch inadaiwa kwamba amejifungua mtoto wa kiume leo hii tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019 Aga Khan Hospital jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hongera sana Tanasha Donna Oketch, kwa Mwenyezi Mungu akusaidia kujifungua salama salmini mtoto huyo wa kiume. Sijui tutamuita jina gani, si tumuite Masunga, si tumuite Wambura, si tumuite Otieno, sijui tumuitaje. Nataka tumuite majina yetu haya ya Kibantu ili tuendeleze mila na desturi walizotuachia mababu zetu. Msiwaite majina ya kizunguzungu wala Kiarabu jamani. Tuwaite majina ya Kibantu, Masunga, Masumbuko, sijui Tabu, sijui Otieno, sijui nani. Ndio majina ambayo tunapaswa kuwaita watoto zetu. Tusiwaite majina ya kizungu, sijui ya kizungu, sijui Benathon, sijui nani, sijui Nilan, sijui Dylan. Tudumishe mila na desturi walizotuachia mababu zetu. Chanzo chetu makini kabisa kimetujuza hiyo habari kwamba tayari Tanasha Donna Oketch amejifungua leo hii, japo Tanasha na Diamond Platnumz bado hawajaweka wazi. Na hisi wanataka kutufanyia surprise, lakini sisi ndo hivyo, habari tumekwisha zidaka. Baada ya Tanasha Donna Oketch kukaa na tumbo lake kubwa, I mean D kubwa, kwa muda wa miezi 9, alipewa mimba mwezi Januari kama ulikuwa ufahamu mwaka huu, I mean 2019, na leo hii ni mwezi wa 9. So mimba hiyo imefikisha miezi 9. Alitundikwa mimba mwezi Januari mwaka huu I mean 2019, na mwezi huu ni mwezi wa 9, na amejifungua leo hii majira ya alfajiri pale Aga Khan Hospital jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mateso yote ambayo Anavumilia kwa mtoto huyo ambaye alipewa au alidumbukizwa mtumboni na nguli huyo wa muziki Bongo Flava. Au sije kudhani kwamba walimdumbukiza tu hivi hivi, hapana. Yani ili mtoto apatikane lazima baba pamoja na mama waingie kitandani, alafu kuna mechi pale huwa inafanyika, then mtoto ndo anatengenezwa, alafu anazaliwa baada ya miezi 9. Kwa sisi binadamu. Kwa wanyama wengine kuna wengine wanazaa baada ya miezi 10, kuna wengine siku 5 tu tayari mtoto anajifungua, kuna wengine miaka 2 anakaa na mimba miaka 2, ila kwa sisi binadamu ni miezi 9 tu mtoto anatokea. Kwa maana hiyo Diamond Platnumz na Tanasha Januari ndo walinaniliu, alafu Tanasha Donna akapata mimba, then mtoto ndo amekuja kuzaliwa leo hii Septemba 11 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam. Kwa wale watu ambao huwa wanapenda kufuatilia mambo vizuri, Tanasha Donna ilikuwa siku ya juzi alitoka nchini Kenya kuja nchini Tanzania. So dhumuni lake la kutoka nchini Kenya kuja nchini Tanzania lilikuwa ni aje ajifungulie huku. As you know, mamake Diamond Platnumz yuko huku, mama Dangote, so ilikuwa rahisi yeye kuja kujifungulia huku kuliko kujifungulia kule nchini Kenya, cause mamake hayuko huko nchini Kenya. Alifika jijini Dar es Salaam siku ya juzi, na leo hii majira ya alfajiri ndio inasemekana kwamba amejifungua mtoto huyo wa kiume. Naomba nisiongee sana, it's your time now kumpongeza Diamond Platnumz, japo bado hajaweka wazi kama ni kweli mtoto amezaliwa au la, lakini chanzo cha taarifa hiyo ni cha kuaminika kabisa. Kwa sisi huwa tunapata taarifa kabla ya muda, yani tunapata taarifa kabla ya muda na tunawaisha taarifa kabla ya muda. That's why baadhi ya watu wanaanza kusema Middle Simba bana, wewe waga ni mbea mbea sana. Hapana, sema tu natoa taarifa kabla ya muda. Ebane, niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina UBN the MIC, I mean Mark, alikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsioze. So niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.